Sawa, niko na Madam Seven Mosha. Jamani, umependeza.
Asante.
Unawaka usoni madam.
Fresh. Fresh and clean.
Sasa nikupe pole na nikupe pia hongera kwa hili tukio ambalo umekwenda kulikamilisha siku ya leo.
Asante sana.
Watanzania kwa ujumla tulikuwa tuna hamu ya kuweza kuona hiki kitu kinazinduliwa, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba "Ai, tunasubiri mwaka huu, tunasubiri mwaka huu", hatimaye sasa jambo liko uwanjani. Unawaambia nini Watanzania? Wali ndo huu hapa sasa.
Yeah, we're very excited. Sisi wenyewe as a committee tumeifanyia kazi hii for about mwaka mzima na najua watu walikuwa na hamu sana, walikuwa naisubiria, lakini kulikuwa kuna certain things ambazo tulikuwa na put in place. So we're excited for them. Yani for us, we are ready. Unajua, we want the participation. This is the, yani tunataka kuijenga like platform ya Tanzanian Music Award iwe kwamba ni the biggest platform of music of Tanzania. So this will be, yani naweza kusema the property ambayo if you want to know about music in Tanzania, this is it. Kwa hiyo tunairudisha kwenye standard au tunaiweka kwenye standard kwamba unajua the Tanzania Music Award happens, Tanzania stops. Everyone looks at it because the artists wamefanya kazi zao kubwa sana, unajua they deserve na sisi tufike kwenye kiwango ambayo wamefikia na obviously hata tuende juu yao zaidi. So yeah, we're excited for them.
Kitu gani pengine kilikuwa kinawaumiza kichwa sana wakati mnafuma mipango? Kitu gani ambacho mkasema bwana, hapa tulibishana sana tukasema hapa paende hivi bwana,
Nothing really.
jambo kubwa hili?
Nothing really. The thing is ni kwamba tulikuwa na workshop kadhaa ambayo tulitaka kujua TMA tangia ilivyoanza, yeah, ilikuwaje. Alafu ikasimama hapa. Alafu ikarudi for 2 years. We needed detailed information. Vitu gani ambavyo vilifanikisha, vitu gani ambavyo vilifeli, right? Kwa hiyo tukaandika vitu hivi ambavyo tulifanikisha tutaviendeleza, lakini tutaipa hadhi zaidi na hivi vitu fulani ambavyo vilikwama. We're people in the industry, we're well connected na nini. Simple calls too. Like kwamba listen, we're gonna guarantee kwamba this award show will be the property that you want. Kwa hiyo tulivyo align, labda tuseme ni ile kwamba ni ile time ya kukaa na kuelewa vitu vilivyotokea mwishoni na tunaendelezaje. Tulivyopata hivyo, kila mmoja akatumia contact zake, call, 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 this is it, this is it, this, here we are. Yeah.
Mwanzo kabisa nikikumbuka msimu uliopita kulikuwa na kidogo malalamiko ya hapa na pale, ilikuwa yanasikika minong'ono minong'ono kuhusiana na pengine labda uendeshaji. Kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanaona kama kidogo mfumo hauko sawa, sijui kwamba tulete kazi zetu sijui na nini. Kwenye hili tumejipangaje? Kwa sababu sasa hivi pia tunakwenda kuonekana hata MTV huko jamani, tusije tukafedheheka sie.
Yeah. No, one of the things ambazo tutasimamia zaidi ni information, kutoa information. The reason why labda I believe kwamba kwa kuna malalamiko, number one, the information itself, kwamba yani time itakuwa ni muda huu na huu hapa wa awards, nyimbo yako inaingia kwenye category gani. I'm not saying kwamba kutakuwa hamna malalamiko completely, because it's an award show. There's always controversy, there's always malalamiko na nini na nini, they will be there. Lakini zisiwe tu malalamiko without kichwa na kichwa wala miguu. Like ikiwa kwamba ni malalamiko, yani is like okay cool, yani what happened here? Lakini kwa kusema kabisa watu watapewa muda wa kuapply na application yenyewe itaeleza how to do that. Kutakuwa kuna vitu, we're running with a lot of data vile vile. Kwamba kwa hiyo kwamba msanii akisema kabisa mimi naweka nyimbo yangu, it was the best song, we're going to check out data as well. Data inasemaje? Were you in streaming? Were you one of the top people? Kwenye hii hapa, were you on top of it? Kwa hiyo it will back up with data. We have an auditing firm ambayo tutakuwa tutatangaza vile vile, kwa hiyo watasimamia mchakato mzima. Watakuwepo kwenye every single judging process, the academy jinsi ilivyo, the telco ambayo tutakuwa tuta announce kwamba wao watasimamia kuverify, auditing every single thing to make sure everything is right. Kwa hiyo kwenye, I think hapo ndo eneo ambayo ndo ilikuwa ina malalamiko zaidi. Kwa hiyo hiyo hapo ndo tumejaribu the best way we can.